Waandishi wa habari, ndugu wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, tusiwe wepesi kumshangilia rais kila analolizungumza yeye, kufikiria kwamba ni jambo jema, hata kama litakuwa lina saundi vizuri kwenye masikio yetu. Lazima kama taifa tusimame. Anapostahili pongezi tumpe pongezi, anapostahili lawama tumpe lawama bila kuogopa. Tukiwa taifa la watu waoga, Mwalimu Nyerere alituasa, tutatawaliwa na udikteta, na ndilo jambo ambalo linajitokeza nchini mwetu leo. Mheshimiwa Lissu, baada ya taarifa hii fupi tu ya utambulisho wa hoja yetu ya leo, tafadhali naomba uje uwasomee ama uwaeleze waandishi wetu wa habari ni nini mahususi basi tumeamua kukitoa siku ya leo.
Asante, asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa ndugu waandishi wa habari, miaka itakapofika mwezi Novemba, Rais Magufuli atakuwa amefikisha miaka miwili kamili tangu alipoapishwa kuwa rais wa nchi hii wa awamu ya tano. Na katika kipindi hiki tumeona mambo mengi sana makubwa ambayo hatujawahi kuyaona katika zaidi ya miaka 50 ya uhuru wetu. Tumeona katika miaka hii miwili maana ya mkuu wa nchi kuendesha nchi kwa kudhani kwamba kauli yake ndiyo sheria ya nchi na madhara yake. Hatuhitaji kuyazungumzia hayo kwa sasa. Naomba leo nizungumze juu ya madhara ambayo yamejitokeza ya utaratibu wa rais na serikali yake kuendesha nchi katika mahusiano ya kiuchumi kati yetu na nchi za nje, akidhani kwamba anahangaika na vikampuni vya humu. Nizungumzie, naombeni mniruhusu nizungumzie athari za serikali au rais wetu kuvunja mikataba na wawekezaji wa nje na kudhani kwamba hakuna athari au madhara yatakayotutokea. Mnakumbuka waandishi wa habari, wakati wa bunge la bajeti lilipojitokeza swala la kukamata mchanga wa dhahabu, wanaita makinikia, si kitu gani, kilichofanywa kwa amri ya rais mwezi wa 3 na baadaye kupelekwa kwa haraka haraka zile sheria tatu zinazohusu masuala ya rasilimali. Kulikuwa na mjadala bungeni na mnakumbuka nilizungumza na Profesa Kabudi na Dr. Mwakyembe walinijibu wakisema kwamba sisi kama nchi huru hatuwezi kuogopa kushtakiwa katika mahakama za kimataifa kwa kuvunja mikataba, kwa kuvunja international obligations, kwa kuvunja wajibu wetu kwa jumuiya ya kimataifa kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa tuliyoisaini na ambayo sisi ni wanachama. Na niseme hapa kwa masikitiko makubwa kabisa, wanasheria waliobobea ambao wanatakiwa kumwelekeza Mheshimiwa Rais sawa sawa wamekuwa hawatekelezi wajibu wao kwa sababu pengine ya kuogopa kutumbuliwa au kwa sababu zingine ambazo ziko kinyume na taaluma zao kabisa. Na mojawapo ya ushauri wa aina hii ni hizi kauli kwamba hatutakiwi kuogopa kushtakiwa katika mahakama za kimataifa, sisi ni nchi huru na kadhalika. Ni ushauri ambao ukitoka kwa mwanasheria unasikitika kabisa. Mwaka jana mtakumbuka rais wetu Rais Magufuli alipokea ndege mbili za aina ya Bombardier zilizotengenezwa Canada Mbwembwe na shamra shamra kubwa sana. Na mtakumbuka vile vile wakati anapokea ndege hizo, Rais Magufuli alisema kwamba serikali yake ilikuwa imenunua ndege nyingine mbili za aina hiyo hiyo, Bombardier Q400 pamoja na Boeing 787 Dreamliner kutoka kampuni ya Boeing ya Marekani. Bombardier Q400 ni ndege zinazotengenezwa Canada na kampuni inayoitwa kwa jina hilo, kwa jina la ndege zake Bombardier. Tuliambiwa kwamba mojawapo ya Bombardier hizo mbili ambazo zilikuwa zimebaki ingewasili Tanzania mwezi Julai ya mwaka huu, yaani mwezi uliopita, wakati Bombardier ya pili ambayo imebaki pamoja na Dreamliner zingewasili nchini mwakani. Sasa ndugu waandishi wa habari, hadi sasa Bombardier iliyotarajiwa kuwasili mwezi uliopita haijaonekana bado, na serikali ya Rais Magufuli imepatwa na kimya cha ghafla sana. Siku mbili zilizopita, kama mnafuatilia, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe aliuliza katika peji yake ya Twitter, aliuliza ile ndege iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais kwamba ingewasili mwezi Julai iko wapi? Manake Julai imepita na August ndio hiyo inakwenda. Na haraka haraka Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alijibu kwenye Twitter vile vile kwamba bado kuna mambo fulani fulani yanakamilishwa na ndege yetu hiyo itakuja muda si mrefu. Profesa Mbarawa hakusema hayo mambo yanayokamilishwa ni mambo gani. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kwamba Bombardier ya Magufuli iliyokuwa inapaswa kuja mwezi uliopita imekamatwa na inashikiliwa na Canada, inashikiliwa Canada na wadeni wetu. Haiji sio kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanasubiriwa kukamilishwa. Haiji kwa sababu tulivunja mkataba, tuliovunjia mkataba wametushtaki, wametushinda kesi, hatujalipa deni, mali za serikali sasa zinakamatwa. Kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea?